Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim yad'un. Wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ba'd, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi war rasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wa qala Mawla tabaraka wa ta'ala: wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allakum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is bima kanu yafsukun. Wa qala Mawla tabaraka wa ta'ala: wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Kadhalika ma alhadith inda al-Imam Tirmidhi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah annahu sami'a nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: idha 'azamat ummati ad-dunya nuzat minha haibatu al-islam, wa idha tarakat al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar hurmat barakatu al-wahyi, wa idha tasabat ummati saqatat min 'ayni Allah. Kadhalika amma al-hadith 'inda al-Imam Tabarani min hadith Urs bin Umayra radiyallahu anhu wa ardah annahu sami'a nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna Allaha la yu'adhibu al-'ammata bi'amali al-khas hatta ta'mala al-khassatu bi'amalin taqdiru al-'ammatu an tughayyirahu wa la tughayyiruhu, wa dhaka hina ya'dhanu Allahu tabaraka wa ta'ala fi halaki al-'ammati wal-khassa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hatuna budi kumshukuru Muumba. Yeye ndio muumbaji na ndio mpangaji wa nidhamu ya ulimwengu. Kila jambo amelipangilia na kila sekta kaipangilia na kila umma kaupanga kama alivyopanga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha makusudio ya huu umma, kuwa nyumati zote zimepita, lakini akatuonyesha makusudio ya huu umma. Haithu qal, pale aliposema wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun. Maana yake wa minal umami, na katika nyumati ambazo umamil madhiya, nyumati zilizopita, ummatun au tuweza kusema wa minal umami ummatun, na katika nyumati zilizopita kuna umma. Tafsiri nyingine inasema wa minal khalqi au wa minal makhluq, na katika viumbe walioumbwa na Allah kuna viumbe, kuna umma, ummatun, kuna watu maalum. Tafsiri zote zinaonyesha Nizamu ya dunia Allah amepanga nyumati zimepita karne kwa karne. Wa mimman khalaqna, viumbe tuliowaumba katika wanadamu, ummatun, kuna umma maalumu, huu mmoja tu, kuna umma yahduna bilhaqi wa bihi yaadilun. Huo umma tumeuchagulia sifa na tumeupa majukumu yake. Kwa majukumu ya huo umma, umma wenyewe kwanza usimame katika haki, na tumeupa kazi nyingine ya ziada kuwaita wengine katika haki. Nao huo umma si mwingine, mufassirina wote hawakutofautiana kwenye hilo, wakasema ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umezungumzwa ndani ya kitabu cha Allah. Kazi yao ni kutekeleza awamirillah, amri za nani?
Allah.
Na kwenda kuwaita wengine, kuwavuta wengine katika kutekeleza amri za nani?
Allah.
Hiyo ndio kazi ya huu umma. Allah akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, enyi waumini. Tena wanaitwa waumini ni watu wenye sifa. Subhanallah. Allah ongei na wale, ina maana kila anayejitambua yeye ni muumini ameunganishwa katika khitabu. Ukijiona wewe sio muumini ukae wapi?
Kaa pembeni.
Kwa ukiona huendani na aya hii wewe sio muumini.
Allah.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi war rasul, mwitikieni Allah na mtume wake. Mwitikieni Allah na mtume wake. Kumwitikia Allah ni kutekeleza faraidh, ni kutekeleza zile amri za Allah, minal faraidh, katika mambo ya faradhi, war rasul, na kutekeleza kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani katika kutekeleza hizi amri za Allah mzitekeleze kwa utaratibu wa nani? Kwa utaratibu wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hamwezi mkamfikia Allah bila kuziitikia amri zake, na haziwezi kukubalika hizi amri mlizozitekeleza bila kupitia mafundisho ya nani?
Ya Rasulullah sallallahu
Kwa hiyo mtekeleze maamrisho ya Mola wenu kwa kupitia utaratibu wa mtume wenu.
sallallahu.
Kwa kufanya hili ndio mtapata baraka za maisha, mtapata amani katika maisha yenu, mtatengenezekewa na mambo yenu kwa kufanya hili. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, na tambueni kwa kwamba hakika Allah huweka kizuizi baina ya mtu na moyo wake. Kama mtu atakuwa hayuko tayari kuitikia maamrisho ya Allah, basi Allah sio muhitaji, atamuacha na hayo ambayo anayaona yana umuhimu kwake, lakini atambue wa annahu ilaihi tuhsharun, haikake yeye kwa Allah atafanyaje? Atarejea, atakuja kurejea, atafufuliwa, atajikuta akasimama mbele ya Allah, na ubize wake wa dunia utajikuta umesimama kwa Mola wako. Baada ya Allah kusema itikieni maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake, kwa kuyaitikia haya mtatengenezekewa na mambo yenu. Sawa ndugu zangu, eh? Kuitikia amri za Allah tutatengenezekewa. Allah kaleta amri zake katika nguzo. Kuna swala, kuna zaka, kuna funga, kuna hija, namna kama hiyo, na kuna mambo mengine ambayo yametuzunguka katika maisha. Baada ya hapo Allah akasema wattaku fitnatan wauni atfu, wanaambiwa hao huku waumini, nyinyi waumini nye niliyokuiteni katika amri zangu, mtekeleze, mshikamane na amri zangu na mshikamane na sunna za mtume wangu. Wattaku fitnatan, ogopeni adhabu ya Allah, iogopeni adhabu. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassan, hiyo adhabu nitakapoileta haitowafika wale wanaomwasi Mwenyezi Mungu peke yao, Bali na nyinyi mnaotekeleza amri zangu na mmeshikamana na nini? Na sunna, nanyi itakukumbeni. Nyinyi ambao nimekuhusieni mtekeleze amri zangu na sunna za mtume wenu, lakini ogopeni adhabu yangu mimi nitakapoileta kwa ajili ya waasi. Sitowakung'uta waasi peke yao, bali nitawabamiza wao, nitakuunganisheni na nyinyi, mtakula mkong'onto wote. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, muumini kaitwa akatekeleza swala, amefunga, katoa zaka, kafunga Ramadhani, hija kaenda, alafu anaambiwa bado kuna adhabu inakusubiri kwa sababu ya hao watu wako. Kuna watu hawayafanyi hayo, lakini siku ya kuwakung'unta wao na wewe sikuachi. Sasa hii baraka ya uhai, amani katika maisha iko wapi endapo tunatekeleza maamrisho ya Allah na bado ahadi ya adhabu ipo? Kitu gani kinachomfanya huyu anayetekeleza amri ya swala apigwe, aadhibiwe? Kitu gani tena? Tunarudi, atakayetueleza hii habari ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kitakachomfanya huyu muumini aliyeshikamana na amri za Allah na akashikamana na nini? Na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mpaka mtu anajiita ahlu sunna, au sio wangu? Hivi uliambiwa ujiite hivi? Yaani kwa hiyo shehe wangu, sasa hivi tukianza kutoa zaka tujiiteje? Ahlu zaka. Tukiswali swali tujiiteje?
Ahlu swala,
Tukifunga Ramadhani tujiiteje?
ahlu saum.
Ahlu siyamu, au sio? Ukianza kufatafata sunna ujiiteje? Subhanallah. Unamtangazia nani sasa kama wewe unafuata sunna na ukichunguzwa hakuna sunna yoyote unayefuata, uko mbali kabisa na mtume wako, unaijua sunna ni nini? Ahlu sunna. Allah tufahamishe zaidi. Panafahamika uzuri eh? Sasa hapa ni dhakara almusababa wa aradu sabab. Kilichokusudiwa hapa sio tuogope nini? Adhabu ya Allah. Haijakusudiwa kuogopa adhabu. Adhabu ikishaanza kushuka, hata ukiogopa, haya utapata faida gani? Au itakuacha? Gonjwa la corona limeshuka, ukaliogopa gonjwa, ndio litakuacha, au sio? Kipindupindu kimeshuka, ukakiogopa. Kukiogopa kipindupindu ndio utasalimika, Sheikh? Kwa hiyo kuyaogopa maradhi au balaa, kuiogopa sio ndo kunusurika. Dhakara almusabab aradu sabab, kuiogopa ile sababu itakayosababisha ilo balaa kushuka, ile sababu itakayoleta balaa, ile ndio iogope sana ile. Si pameeleweka uzuri? Kwa hiyo hapa tunaambiwa wataku fitnata, tuiogope sababu itakayosababisha kuja kwa nini? Kwa balaa. Hiyo sababu ndio, sio tuogope balaa. Balaa likishashuka hata ukiliogopa hakuna nusura. Ogopa sababu. Ndio maana leo mabwana afya wanapambana na mazingira, wakikuta mwaga taka ovyo wanakukamata faini. Maana yake wanaweka wigo kabisa, wanaweka tahadhari, wanakuwekea kinga na wakakwambia kinga ni bora kuliko nini? Tiba inaweza kafeli, lakini kinga ni bora. Tiba ina gharama kubwa kuliko kinga. Sasa ogopa sana, jikinge mapema. Kwa hiyo wale wanaoharibu mazingira wanachukuliwa hatua, kwa sababu watasababisha mabalaa. Mpaka nidhamu ya serikali manispaa inamchukulia hatua mtu anayesababisha uharibifu, uchafuzi wa mazingira, kwa sababu uchafuzi wa mazingira utasababisha kuja kwa nini? Kwa mabalaa. Na Allah anatuambia hapa hapa tuogope ile sababu itakayosababisha kuja kwa mabalaa, ile sababu tuiogope.
Sababu hiyo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nda Imam Tabarani, hadithi ya Urus bin Amira, Urus huyu anatuambia annahu sami'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, amemsikia mtume wa Allah akisema. Anasemaje? Inna Allaha, hakika Allah, la yu'adhibu al-'ammatu bi'amali al-khas, Allah hawezi kuwaadhibu watu wema kwa makosa ya waovu. Hawezi kushusha adhabu kuwaadhibu watu wema wale waumini wanakusudiwa sasa, wanaoswali wakaadhibiwa kwa makosa ya watu gani?
Ya watu wao.
Ya watu waovu. Hawezi kufanya hivyo Allah. Hatta ta'mala al-khasatun bi'amali, mpaka hawa watu waovu waendelee kufanya uovu wao. Taqdiru al-amatun an tughayyirahu wala tughayyiruhu, na hawa watu wema hawa wakawa na uwezo wa kwenda kuwazuia, lakini wasiende kuwazuia, wakaamua kufuata mambo yao mengine. Wakishafanya hivyo watu wema wakaacha kwenda kuwazuia hawa waovu, na kule Allah anasema adhabu ataishusha kwa waovu, ndio na nyinyi mtaunganishwa nao, kama hadithi ilivyokuja ya kwamba idha nazalat albala'u fil qarya, inaposhuka balaa katika mji, ya ummu dhalimu wasalih, jinamchukua mwema na muovu, muovu na mwema. Kadhalika wa idha nazalat alkhayra fil qarya, khairi inaposhuka au neema inaposhuka katika mji, ya ummu salih, inamchukua mwema wa dhalim na muovu vile vile. Kwa hiyo wema watakapokita katika wema, Allah wakamwelekea Allah kisawasawa, Allah anapowashushia kheri, kheri hiyo mpaka asiyeswali inamfika. Kadhalika waovu wanavyojipinda katika uovu wao, Allah akataka kuwashushia adhabu, nyinyi wema mkao mmekaa mnawaangalia tu. Basi anasema kwa kuwaangalia kwenu kutokwenda kuwazuia, basi atawaunganisha na yeye, maana yake mmefurahia hilo jambo. Panafahamika uzuri. Kwa hiyo akasema kama mtaangalia maovu yanaendelea, wadhaka, kwa kitendo hicho, hina yaadhanu Allahu tabaraka wa taala fi yani ataamrisha Allah fi halaki al-amat wal khas, Allah ataamrisha malaika wake maaskari wake wa adhabu waende wakamimine adhabu kwa wema na waovu. Kwa kufanyaje? Anasema pindipo wale wema watakapoyaangalia watu wanaendelea kufanya mambo yao ya kumwasi nani?
Allah.
Nao wanafanyaje?
Wanaangalia.
Wanaangalia tu, hawachukui hatua yoyote. Ndipo Allah atakapoenda kuwakamata hawa wema kwa adhabu pamoja na waovu. Kwa hiyo sababu, hebu angalia sasa, yaani mwema kakaa anaadhibiwa kwa kitendo cha kushuhudia bila kuchukua hatua. Ndio Allah akasema huu umma kazi yake, wa mimman khalaqna ummatu yahduna bilhaqi wa hum yadilun. Kazi ya huu umma sio kuswali peke yake. Kazi ya huu umma ni kutekeleza ibada na kuwavuta wengine kutekeleza. Wakiacha hilo la kuwavuta, bado wamemuudhi Allah, watakuwa bado wamemghadhibisha Allah. Allah hatowaacha kama vile ambavyo atawaletea adhabu hao na hao atawakunguta. Kwa hiyo huu umma si wa kuswali ukaondoka ukafata yao. Huu umma utekeleze amri za Allah na ulete fikra juu ya wengine kuzisimamisha amri za nani?
Allah.
Ndio huu umma kazi yake. Kautangaza ndani ya Qur'an, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa hum yahdilun. Huu umma ndio kazi yake, ni umma kutekeleza na kuwaita wengine katika utekelezaji. Kwa hiyo kama utatekeleza ukaliacha hili, itakuwa Allah aliochagulia umma huu kazi hiyo, umekhalifu huo umma. Hebu angalia, wa mimman khalaqna, katika viumbe wote tuliowaumba, ummatun, huu umma nimeuchagua kwa kazi hiyo. Kauchagua huu umma kwa kazi hiyo. Leo umma unasema haufanyaje? Hauwezi kazi. Allah akasema huko, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum Sasa fanyeni juhudi kwa haki ya kufanya. Huwa jtabakum, Allah amekuchagueni nyinyi kusimamia kufanya juhudi ya dini, kakuchagueni Allah. Huwa jtabakum, mufassirina Ibn Kathiri akasema Allahu istafakum wakhtarakum wa faddalakum wa sharrafakum wa khassakum bi akrami rusuli.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagueni, akakuteueni, akakufadhilisheni cheo kikubwa kuliko wengine, akakupeni izza na utukufu kuliko nyumati zingine kwa ajili ya hii dini yake.
Allah. Allah.
Amekunasibisheni nyinyi na mitume alayhim salatu wassalam.
Allahu Akbar.
Kisha akasemaje? Wama ja'ala alaykum fi din min haraj. Akatuambiaje Ibn Kathir? Akasema wama ja'ala alaykum fi din min haraj, akasema kwa ma kallafakum, Allah subhanahu wa ta'ala hakukufanyeni taklifu.
Allahu Akbar.
Ma la tutiqun, au tafsiri nyingine ma la tastati'un. Allah hakukupeni kazi ambayo anajua hamuiwezi.
Naam.
Hakukuchagulieni kazi ambayo anajua mfanyaje.
Hamwezi.
Ma kallafakum, anasema Allah hakukalifisheni nyinyi katika jambo gani? Ma la tutiqun au ma la tastati'un, katika jambo ambalo anajua hamuliwezi. Hakufanya hivyo, alikuandaeni tokea zama. Anawaeleza mitume wengine, kuna umma unakuja, nitaupa majukumu fulani. Ina maana huo umma Allah hata hajauleta duniani, kauandaa. Yani Allah ayande, yani mzungu tu anakuandalia gari, anasema hii gari tani fulani inaweza kupakiza tani hizo kweli. Eti Allah muandae mja kwa kufanya kazi fulani, alafu mja awe hawezi.
Sasa
Ina maana katengeneza kitu ambacho hajakipimia tani yake.
haiwezekani.
Eti mja anasema hawezi. Yaani aliyeandaliwa anasema hawezi. Le mtu anaambiwa na pikipiki hii ni ya mtu mmoja, anapakia watu wangapi?
Wawili.
Mpaka serikali inamuinda na kumkimia wewe, kwa sababu unavunja sheria, kwa sababu hii ni ya mtu mmoja, wewe unapakia wawili na bado haijaharibika, ni ya kwake. Haijaharibika, maana yake kazidisha na ziada. Yaani huyo aliyeiandaa pikipiki akaiandaa kwa ajili ya mtu mmoja mpaka wawili, mpaka wengine ukiwaangalia wanapakizana mpaka wanne, pikipiki moja, si kweli?
Sahihi.
Kaipa nguvu za ziada ila kaiwekea wastani wake ni huu. Leo sisi eti Allah katuandaa, eti maandalizi ya Allah kumbe hayakuwa na kiwango.
Astaghfirullah.
Mtu anasema siwezi. Allah anakuambia ma kallafakum ma la tutiquna au ma la tastati'un, sikukupeni jambo ambalo nyinyi hamliwezi. Anasema hivyo. She, Allah hajatupa jambo ambalo hajatupa, ndio akasema majala wa majala fi wa majala alaikum fi din min had wa majala alaikum, sikukupeni nyinyi jambo ambalo au sikulifanya kwenu nyinyi jambo ambalo ma la tastati'un, hamliwezi.
Hatuliwezi.
Sikufanya hivi. Watu kile ukimgusa anasema ah, she hawezi.
Allah.
Tunafahamiana uzuri?
Sahihi.
Kwa hiyo Allah anasema nyinyi waumini nimekuiteni katika amri zangu, mshikamane na amri zangu na mshikamane na nini? Na sunna, au sio? Kwa kushikamana hivyo peke yake havitoshi. Kama mtaishia hapo hapo bado kusudio, yani hadhi yenu, daraja lenu niliyokuumbeni bado hamjafikia kiwango cha ziada nilichokupeni. Mkimaliza kushikamana, muwaite na wengine waweze kushikamana na amri zangu na waweze kushikamana na sunna za Mtume. Mwingine muwashawishi wafanye hivyo. Kazi hiyo nimekuongezeni hiyo nyingine. Kwanza mtekeleze yahduna bilhaqi wa bihi yadilun, na muwafate na wengine. Allah anatoa amri, mtekeleze nyinyi haki na muwafate na
Wengine.
ndio kazi ya umma huu. Ndio hapo Mtume akasema, sasa vipi huyu tena eti anatekeleza amri na anaambiwa adhabu nikishusha na wewe na kukunguta? Kwa nini? Akasema sababu huyu anayeswali hatakiwi amalize swala yake, aendelee na mambo yake, afikirie na wengine ambao hawajaswali. Tunafahamiana eh?
Ndio.
Kwa hiyo wazee wangu, kuswali peke yake tu kunatosha kwa huu umma?
Hapana.
Yatakuwa malengo ya huu umma bado hayajatimia.
Sahihi. Allah.
Yani umma umetukuzwa, yani kuna Qur'an umetukuzwa mpaka Allah yani kafikia kuutukuza, yani mpaka kupita kiwango sasa. Lakini umma unaambiwa unajisumbua tu. Utukufu huo mimi siutaki na siuhitaji. Tukuza mimi na headwear nimeiweka hapo ni bora kuliko hilo unayonitukuza nalo. Kuna genge langu nimeliweka hapo ni bora kuliko hili unayonitukuza nalo. Nimeajiriwa niko kwa Wahindi, huko Wahindi ni bora kuliko hili unayonitukuza nalo. Ninauza supea huko supea ni bora kuliko hili unayonitukuza nalo.
Haula wala quwwata.
Na shamba langu huko ni bora kuliko hili unayonitukuza nalo. Nina mke wangu na watoto wangu ni bora kuliko hao unaonitukuza nao.
Astaghfirullah.
Sasa mimi haya ndio atanishughulisha, lakini hili lako hawezi kunishughulisha. Na kweli dini ya Allah haitushughulishi. Tumeiacha yapa yanayotushughulisha ambao sisi ni bora kwetu kuliko dini ya Allah. Sasa hizi swala za namna hii zitatusaidia nini wazee?
La haula wala
Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia zama zilizopita, anatueleza kwenye Qur'ani kisa. Na maana kutupa kisa ndani ya Qur'ani tuchukue nini?
ibra na mazingatio.
Mazingatio, sio kwa ajili ya kuburudisha masikio. Kuwa kuna kisa cha watu wa Bani Israeli, niliwapa kidogo kamtihani, wasivue samaki, wakapatikana watu wengine wakavunja hiyo amri, wakaanza kuvua. Basi baadhi ya wema wale al-uqala, watu wenye nini? Wenye akili, wakafikiria hili jambo, wakasema hatuwezi kukaa tukalinyamazia, inatakiwa wale tukawafanyie juhudi, vipi wataacha kuvua? Maana sunna ya Allah ikoje? Ikija huwa haimbakisha anayevua na asiye.
Nasebua
Sasa tuchukue hatua tukawazuia hawa wasilifanye hili. Lakini sisi walikaa watu wachache wakasema, lakini haitoshelezi sisi watu wachache, tukafanye tashkiri na wengine tukawahamasishe, tupate kundi kidogo la maana, tuende tuwafate wale. Mufasirina wamehtilafiana katika hilo, wanasema wale walikaa shule wakasema tukawaunganisha na wanachuoni wao, maana wao kidogo jamii ndio inawasikiliza, wana hadhi kidogo katika jamii. Fikra imetoka kwa watu wa chini, maana wanachuoni hata habari wamelizika na elimu zao na hivyo vitauhidi vyao vitajwidi, basi habari imekwisha.
hawana.
Basi hao watu wa chini wakatoka kwenda kuwakusanya wachuoni, lipatikane kundi lenye sifa, maana wanachuoni wapo. Hata watakapowafuata wale kwenda kuwazuia, wataangalia kidogo, wamekuja na watu wazima, watu wenye hadhi zao, wanachuoni, namna kama hiyo,
Sahihi.
huenda wataogopa na kuacha. Wanachuoni majawabu yao yalitokaje? Yakasema, limataidhuna qauman, kasa Allah anasema idh qalat ummatu minhum, kumbukeni ili kundi lilivyowafuata watu wengine. Yani kundi hili, kwa hiyo lilikuwa kundi, kumbe hakuwa mtu mmoja, hakuwa mtu.
Hakuwa mtu mmoja,
Hili lilienda kuomba ushirikiano kwa wale wengine lilikuwa nini?
kundi
Wa idh qalat ummatun, kumbukeni hili kundi liliposema kuwajibu minhum, nao walikuwa ni kundi, ni watu wengi nao. Kwa hiyo limeenda kuomba ushirikiano ili wao kitu hichi ipatikane umoja, wa tasimu bihablillahi jamia, ipatikane umoja.
jamia.
Kwa ajili ya hili twendeni pamoja tukafanye kazi ya kuwakumbusha wenzetu juu ya amri ya nani?
Allah subhanahu
Wanaivunja amri ya Allah. Hawa wakakataa. Wakubwa kabisa Abdulfasi anafasiri anasema walikuwa ni wanachuoni, anasema wao ndo walisema limataidhuna qauman, kuna haja gani ya kwenda kuwapa mawaidha watu? Yaani sisi tuanze kusumbuliwa tunatembea kwa ajili ya watu, na wakati wanajua msikiti upo wapi, wanajua darasa zipo, elimu majahili wa. Kuna haja gani sisi kwenda kuwapa mawaidha watu, na wakati Allah kaahidi atakayeniasi mimi nitamwadhibu au nitampa adhabu kubwa kabisa ya kuangamiza. Sasa sisi tuingilia nini? Kwa hiyo maana yake tuwaache wapate nini?
wapate adhabu.
Kwa hiyo hao wanachuoni wakaona bora wapate adhabu kuliko sisi kwenda kuwakumbusha.
La ilaha
Kwa hiyo ikaonekana ndani ya nyoyo za hao wanachuoni na hao watu wengine hazina nini? Hazina huruma. Hazina nini?
huruma.
Kwa hiyo bora wenyewe waswali au wapate nini?
Adhabu shauri yao.
Kumbe wakawa wamevunja amri ya Allah, yani ile sifa na rekodi ya huu umma wamevunja kama tulivyovunja sisi. Allah anasema falama nasu ma dhukiru bihi, walivyopuuza ule ukumbusho walioenda kukumbushwa na ndugu zao, kwa kwamba twendeni kwa pamoja tukawakumbushe ndugu zetu juu ya amri ya Allah, wakapuuza, wakakataa. Walivyofanya hivyo, Allah anasema anjaina alladhina yanhauna ani sui, pale nilipoenda kuleta sasa adhabu yangu mimi, nilienda kuwatoa wale walienda kuzuia ule uovu, walioenda hawa niliwatenganisha nikawanusuru. Wa akhadhna alladhina dhalamu, hii dhalamu, subhanallah, madhalimu waliokusudiwa hapa ni wale waliotekeleza haki wakakosa sifa ya huruma. Tulienda kuwakamata madhalimu. Eti madhalimu watu gani? Wale waumini waliokuwa wanatekeleza, wanatia amri za Allah. Hawa kwa kukosa sifa ya huruma wakawa ni wadhalimu, wamefanya dhulma, wamewadhulumu haki zao wale wengine. Anasema Allah, nilianza na wao kwanza kabla ya wale wavuvi, nilianza na hawa kwanza, niliwakamata kwa adhabu ilikuwa mbaya kabisa, piga kisawasawa hawa kwanza. Bima kanu yafsukun, kwa ule ufasiki. Ukisikia ufasiki ni uovu uliopindukia. Eti maana yake ni kitendo cha kutokuwahurumia watu, wewe ndani ya moyo wako umekuwa fasiki. Kitendo cha kuwa na huruma, kutokuwa na nini? Ndio akasema Mtume katika hadithi ndani Imam Abu Daud, hadithi ya Abi Huraira, akasema la tanzau rahmatan illa min qalbin shaqiyu, haiondolewi huruma ila kwa moyo wa mtu shaqiyu, muovu. Kwa hiyo maana yake kumbe tafsiri ya hawa walipatikana waovu ni kina nani? Kumbe kuna watu wanatekeleza amri lakini ndani ya vifua vyao wamebeba maovu, ila wao hawajui kama ni nini. Yaani huruma ya Allah imeondoka katika vifua vyao vya kuwahurumia waja wa Allah. Wanasema acheni waadhibiwe. Sasa Allah alianza na wao, man lam yarham la yurham. Mtume akasema yule ambaye hana huruma hatohurumiwa. Walipigwa, ndio Allah akasema falama ataw an manuhu anhum kunna lahum qiradatan khasiin. Anasema ndio tukawafuata na wavuvi, ndio tulienda kumalizana nao. Nao vile vile wale wakumbushaji walipofikia walipuuza ukumbusho, wakasema sasa nyinyi kuvua tuvue sisi, muogope nyinyi. Pilipili iko shamba huko kijijini, alafu mjini huku nawashwa nini pilipili si iko kijijini. Sasa ndio akaleta maneno ya nyodo kama hayo.
Pilipili Swahili anakuachia nini wewe?
Kunywa pombe ninywe mimi, alafu alewe nia njema, au sio?
Haiwezekani.
Wakajibu majibu ya nyodo kama hayo. Waliadhibiwa tu kwa kauli tu, kuweni manyani mangedere. Tena ngedere wenyewe si wanaofanana wa polini, wale ngedere kiasi ya kwamba hata mkijiunga na ngedere wa polini nyinyi bado mnaonekana ni dhalili. Walibadilishwa kuwa mangedere walivyoonekana polini, ngedere wengine waliwakimbia kwa udhalili. Yani walikuwa ni zaidi ya ngedere, ni ngedere lakini wakawa ni madhalili kwa ngedere wenzao. Kama vile leo unaweza kuwa ukuta umma huu ni dhalili kwa watu wengine, wavuvi hao. Sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, hii aya imeshuka kwa ajili ya mazingatio au kwa ajili ya kuburudisha masikio?
Mazingatio. Mazingatio.
Kwa ajili ya mazingatio, eh? Basi tumalizie kisa hichi kimoja tuweze kutawanyika. Katika hadithi ndani Imam Tirmidhi wa hadithi ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu annahu sami'a nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia mtume wa Allah akisema inna Allah tabaraka wa ta'ala auha ila Jibril, Allah alimfunulia Jibril akamwambia anaqli bimadinata kadha wa bi ahliha.
Radhiyallahu.
Jibril, nakutuma nenda katika kijiji fulani, mji fulani, nenda kasawazishe, kashushe kombola la adhabu.
Wameniasi mpaka wamechupa mipaka. Sasa nenda kasafishe. Jibril anaenda kule, anakipiga ramani ile wanaita darubini ile, maana yake anakiweka katika 18 akilipue kijiji kile, ule mji anauweka katika 18, anauzumu ule mji, anatokezea mwanachuoni mcha Mungu mkubwa sana, kakaa pembeni na hicho kijiji, kajitenga na watu. Kwa sababu gani? Wamezidi maasi. Kwa hiyo mimi sina salama kukaa na watu hawa na mhofu Allah, bora nikakae wapi? Pembeni, niendelee kumwabudu Allah, nimtumikie Mola wangu mlezi, sitaki nichanganyike na hawa. Akaenda kujiweka pembeni kule mcha Mungu. Jibril akamuona yule mcha Mungu, hofu yake ni hofu iliyokamilika, sio ya kisanii, ni hofu ya kweli. Sio leo mtu ana hofu mbele ya watu akiwa peke yake imeisha. Ana hofu mchana, usiku hofu imeisha, anafanya yake. Yule ana hofu ya kweli. Muda wote macho yake yamekuwa ni macho yenye kububujikwa na machozi kwa hofu ya Allah. Moyo wake umekuwa ni laini, ulimi wake umekuwa ni laini. Jibrili akasema hii sio hofu ya kawaida, huyu ni mcha Mungu wa kisawasawa. Maana akiangalia katika historia tulivyokuwa tukishusha adhabu katika nyumati zilizotangulia, tulikuwa tunaenda kuwatoa watu wema wenye hofu ya Allah, tunaweka pembeni, kama kina Lutu, tunamtoa Lutu na watu wake, tunashusha adhabu kwa wengine. Tunamtoa Nuhu na watu wake, tunawashushia adhabu wengine. Tunamtoa Swale na watu wake. Ndivyo tulivyokuwa tukifanya. Na hapa vipi sijapata maelekezo vipi? Na huyu ni mwangamize au hapana? Naweza nikafanya kinyume. Akarudi kwenda kupata kidogo muongozo kamili. Nimemkuta akafika, rudi kwa Allah akamwambia inna fihim abdaka fulan lam yakhtika tarfata aini. Nimerudi huko Allah, nimemkuta, nimefika huko nimemkuta mja wako haja kuasi mpepeso wa jicho. Ana hofu ya kweli na wewe, ana takwa ya kisawasawa. Na wenye takwa wewe umewaahidi salama duniani na akhera. Vipi kuhusu yule mcha Mungu? Au kijiji ni sio kile ulichonielekeza, maana umeniambia tukaangamiza. Au Allah, sisemi kama umesahau, labda mimi ndio nimesahau kuchukua maelekezo vizuri. Sababu ukisema Allah umesahau kama kuna, umeelewa? Allah akamwambia Jibril, mimi nafahamu fika na yule mcha Mungu nafahamu, ila ungetekeleza kama nilivyoamrisha. Akasema hofu yangu mimi kumuua mtu ambaye yani amekamilika kisifa, ndio nilikuwa hofu yangu nisije nikaangamiza bila wengine bila hatia. Sasa unaniambiaje Allah? Sikilizeni wazee jawabu la Allah. Allah akasema yule mcha Mungu uliyemuona ndio ananihofu kuliko wanaoniasi. Iqlibiha alaihi, kwanza anza na yeye,
Subhana al-Malik al-Qudus,
piga kisawasawa huyo.
la haula wala quwwata illa
Huyo ndio mwangamize wa kwanza kabisa katika wote huyo. Thumma wa alaihim, thumma atfu tafsir. Baada ya kumwangamiza huyo, basi shusha na kombola la maangamizi kwa waliobakia, ila yule atangulie kwanza kwangu mimi, tukutane naye. Wale wengine ndio
billah.
angalia, sijui tunachukua vipi mazingatio katika haya. Jibril akaenda akatekeleza kama alivyoamrishwa, kisha akarudi kuja kuchukua muongozo kamili. Vipi Allah, nimefanya kazi ulioniagiza, hasa kosa lake yule bwana ni nini? Jibril anaambiwa kosa lake yule bwana lianna wajhahu lam yatama'ara fiha sa'atan qat, hakuwa na huruma na wengine. Yani yeye alijihurumia yeye tu, alikosa tu kuwafikiria watu wengine, vipi nao watasalimika na adhabu ya Allah. Hilo tu, sio kwamba alikuwa jambazi au mshirikina au muasi ananiasi kwa siri, hapana. Alichokosa ni ile huruma na fikra juu ya wengine. Anaona watu wengine wananiasi na wanasubiria kwa kuniasi kwao, ina maana hakuna zaidi ya adhabu yangu, watakuja kukaa katika moto wa jahannam milele. Hilo yeye kuwafikiria wale wengine hakuna, hakuwa na huruma. Na mimi rekodi yangu na rekodi ya huruma, ina maana huyu mja wangu kakosa huruma. Man lam yarham la yurham, kwa kukosa kwake huruma ndio nimekuamrisha ukamwanze yeye.
Kwa sababu Mtume anasema la tanzau rahma illa min qalbi, huyu amekuwa muovu kwa kukosa huruma. Hebu angalia, uovu wa kutokuwa na huruma unazidia maasi ya mengine ya kawaida. Niambieni sasa. Yaani kutokuwa na huruma kumfikiria mtu eti adhabu yake na madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko eti hao wanaofanya maasi ya kawaida, kuliko wewe ambao huna huruma na mtu.
Sahihi.
Sasa leo tuseme si tunaoswali hapa, sawa? Tunaoswali hapa tunalingana na huyu mcha Mungu ambaye Jibrili anamsimulia, anasema hakumwasi Allah mpepeso wa nini?
Majicho.
Hakuwa na fikra maovu, hakula chakula cha haramu, hakunywa kinywaji cha haramu, hakuvaa mavazi ya haramu, jicho lake ila hakukutizama haramu, wala hakusikiliza haramu, wala akili yake hakufikiria haramu. Tutamfikia? Ikiwa mtu tayari kapanda daraja kama hilo, kapanda daraja mbele kama hilo, ameshindwa kusalimika kwa kutokuwa na huruma, si tutapanda daraja kwa lipi ikiwa hatujamfikia huyo tu kiucha Mungu na bado tukose na huruma? Atakuwa tumerimbikiza madhambi juu ya madhambi mangapi? Alafu ukiangalia ndio kusudio la huu umma, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqi wa bihi yahdilun. Hakika katika nyumati zote tulizoziumba, umma huu ndio tumeuchagua, kazi yake ni kutekeleza na kuwaita wengine waje watekeleze.
La ilaha illallah.
Tumefahamiana uzuri? Hiyo ni aya katika surati Araf. Allah ndo anasema kazi ya huu umma ni kutekeleza na kuwaita wengine wafanyaje?
Watekeleze.
Na katika watu wa Musa ndio hivyo, min qaumi Musa ummatu yahduna bilhaqi wa bihi yahdilun. Allah anatuambia zimepangana hizo aya. Na katika kaumu ya Musa walikuwepo watu kazi yao ilikuwa ni hiyo, walikuwa wakishikamana na amri za Allah na kuwaita watu waje washikamane na amri za Allah. Umma huo si ndio sisi? Sasa tumetekeleza amri ya swala, kinachotakiwa tufanyaje?
Waite na wengine waje kutekeleza.
Wafanyaje? Lakini kuwaleta katika amri, sisi kuwaleta ni kazi yetu, au kazi yetu kufanyaje? Kuwafikishia umuhimu wa kutekeleza, si ndivyo? Kwa hiyo kuwaleta, hilo jukumu la Allah kumiliki moyo. Sio wewe lazima ukamlete, hapana, wewe ni kufikisha. Huu umma ndio umepewa kazi hiyo. Utakuwa tayari kuifanya kazi hiyo? Au nani sio umma huu? Kwa sababu katika nyumati zote umma kuna huu umma ambao wote tumekaa hapa ndio umma, si ndio wazee wangu?
Ndio
Ummati Muhammad, si ndivyo?
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio sisi. Kwa hiyo kumbe wote kwa ujumla tumepewa kazi hiyo. Kwa hiyo tuinuke kwa muda mchache kabisa tukaitekeleze amri hii iliyoletwa na Allah ndani ya Qur'ani. Ikiwa amri hii sio imeshuka kwa ajili ya kuja kuburudisha nini, bali kwa ajili ya nini?
Masikio na
Ya mazingatio. Kwa kama na sisi kuna watu watavunja amri za Allah tukawaangalia, kitatupata kama kilivyowapata waliopita kabla yetu. Sio lazima tushushiwe lolote. Allah anajua namna ya kukushika, anajua namna ya kumshika mja wake. Sawa shehe wangu? Wewe anaweza akakushika mkono, huyu akashikwa mguu, huyu akashikwa, mtashikwa kwa design za aina tofauti tofauti, lakini mpaka mrudi kwenye makusudio. Na bado kuna kishiko cha umma kwa pamoja, ijtimaia, ndio kama corona hizo. Huo ni mshiko wa pamoja, lakini kuna namna mtu anashikwa peke yake. Wewe nimekupa istidadi hii, alafu unajifanya hivyo kwa nini? Anaminya tu mkono analia, nyinyi wote hamuoni mkono wala unaonekana. Mnashangaa tu mtu analia, si ndivyo? Wewe nimekupa istidadi alafu tu niachie nitatoka, au sio? Mwenyezi Mungu atufahamishe zaidi. Kwa hiyo inshallah tuinuke tuende tukawaite watu tutekeleze. Ni amri wazee wangu. Watu wanasema tablighi tablighi, wanajiundia mambo yao. Ni Qur'ani. Amri ni ya Allah ndio inatufanya sisi tuende tuwafate watu. Yule ambaye anabishana na Allah basi abishane, Qur'ani ipo itamfunga siku ya Kiyama. Wengine wabakia hapa kidogo wachache, wengine dakika 10 ni muda mchache, kwa sababu kuna fikra inaendelea hapa. Kila amiri wa kundi atumie dakika 10 tu Makusudio sio kukesha nje, ni kwenda kufikisha tu. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillah.